Tanzania nayo ina changamoto zake katika sekta hiyo, huku wengi wakionekana kuwa na hamasa zaidi katika mpira wa miguu. Ilani mbalimbali za vyama hasa wakati huu wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu zimeelezea namna zinavyoweza kuimarisha michezo nchini. Hebu kwanza tuangalie baadhi ya mambo yanayohusu michezo yaliyoainishwa na vyama vikuu vitatu, tukianza na chama kilichopo madarakani CCM. Lengo ni kuongeza fursa zaidi za ajira kwa makundi yote ya jamii hususan vijana kupitia michezo. Hivyo, mbali na kuimarisha uwanja wa taifa ikiwa ni pamoja na kupanda nyasi katika eneo la kuchezea na kukarabati vyumba vya kubadilishia nguo za wachezaji katika uwanja huo, CCM inadhamiria kujenga uwanja wa kisasa wa michezo makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Pia imeahidi kuweka mazingira wezeshi kwa wanamichezo kushiriki katika mashindano ya kimataifa, kuwatambua na kuwaenzi wanamichezo wanaofanya vizuri katika nyanja hizo ili kuwawezesha kunufaika na vipaji vyao. Imekusudia pia kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi na kuanzisha vilabu vya michezo na matamasha ya mazoezi ili kuimarisha afya zao na kujikinga na magonjwa. Chadema inaamini kwamba michezo ni utambulisho wa taifa, kitaifa na kimataifa, lakini pia ni uchumi na chanzo kikuu cha ajira. Mbali na chama hicho kikuu cha upinzani kutaka kushirikiana na sekta binafsi kuanzisha mashindano yatakayowahusisha walemavu, imeahidi kufanya yafuatavyo. Serikali ya Chadema itahakikisha kwamba mitaala ya michezo inarejeshwa na kuimarishwa kuanzia shule za msingi. Chama hicho kitahakikisha kwamba timu zote zinazocheza ligi mbalimbali za mpira wa miguu nchini ikiwemo ligi kuu zinakuwa na shule za michezo kwa ajili ya watoto bila kuathiri mfumo na utaratibu wa kupata masomo mengine katika mfumo wa elimu. Vilevile, Chadema kimeahidi kurudisha kimkakati na kibajeti utaratibu wa mashindano ya UMITASHUMTA kwa shule za msingi na UMISETA kwa shule za sekondari pamoja na mashindano ya vyuo vyote kwa ajili ya kutambua vipaji mbalimbali miongoni mwa wanafunzi. Michezo Tanzania imejaliwa vipaji na vipawa vya hali ya juu, ndivyo chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kinavyoainisha. Mbali na kuahidi kuwezesha uwekezaji kwenye shule za michezo kwenye kanda zote nane, serikali yao imeahidi yafuatayo: kuunda mamlaka ya viwanja vya michezo ili kujenga, kuendeleza na kutunza viwanja vya michezo kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa na sekta binafsi. Pia kutengeneza sera ya mambo ya nje ambayo michezo na burudani ni moja ya kipaumbele cha mashirikiano na nchi nyingine. Kutoa ruzuku ya kodi kwa kampuni binafsi au watu binafsi wanaowekeza kwenye sekta ya michezo. Lakini baadhi ya wadau wanahisi vipi kuhusu sera na mwelekeo wa michezo nchini Tanzania? Haya ni maoni ya Jerome Mahagama, katibu mkuu wa chama cha mchezo wa karate nchini Tanzania.
Moja ya mafanikio ya karate ya Tanzania ni kuwa moja kati ya nchi ambayo inafanya vizuri katika karate ya Afrika na hata duniani kwa ujumla. Kwa hiyo katika msingi huo tunaiona kabisa Tanzania kama leading country kwa miaka michache ijayo kwa ngazi ya hii Sub-Sahara. Kwa hiyo mimi nipongeze tu wachezaji lakini na viongozi wa karate Tanzania kwa kufanya kazi nzuri, na waendelee kujisukuma kuhakikisha kwamba zile challenges zote zinakuwa solved.
Naam, na kujadili mada hii zaidi tulizungumza na mchambuzi wetu Ezekiel Kamwaga, mwandishi mwandamizi na ambaye amewahi kuwa katibu mkuu wa Simba Sports Club nchini Tanzania. Bwana Kamwaga, ukipitia ilani zote hizi tatu, soka pekee ndio inaonekana kupewa kipaumbele zaidi licha ya kwamba Tanzania haifiki mbali sana katika mchezo huo. Unadhani kwa nini?
Kwanza ni swala zima la utafiti kwenye kutengeneza vitu kama hizi ilani, ilikuwa inatakiwa vyama husika viweze kufanya tafiti za kutosha kuweza kuibuka na vitu ambavyo vinafaa, lakini ukizitazama hizi ilani unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna shida kwenye kufanya utafiti, kwa hiyo wakaishia kushughulika na vitu ambavyo watu wengi wanavifahamu tayari. Kwa hiyo ukiangalia Watanzania kwa asilimia kubwa wanapenda mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo wale ambao walitengeneza hizi ilani walitafuta njia rahisi pia kutafuta mawazo ya watu wengi waliokuwa ambao wanapenda huo mchezo, na ndio imetengeneza ilani hii ambayo ukitazama za vyama vyote zote zimeegemea Katika mchezo wa aina moja ambao ndio mchezo ambao Watanzania wengi wanaupenda.
Ukiangalia unasema kuna matatizo ya utafiti, unadhani pengine wangeangazia nini zaidi?
Ya, kwa mfano ukisoma hizi ilani unaona kama Tanzania pengine mchezo ni mpira wa miguu tu, wanazungumzia ujenzi wa viwanja, wanazungumzia masuala ya kuendeleza michezo kwa watoto, wanazungumzia masuala ya academy za mchezo wa mpira wa miguu. Idea pekee ambayo labda mpya unaweza kuiona ni ujenzi wa hizi kumbi za michezo, sports arenas ambazo watu wanacheza michezo mingi kule ndani, ambayo ni nadhani ACT Wazalendo wana idea kama hiyo ya kutaka kutengeneza hizo kumbi. Lakini ukiangalia kihistoria Tanzania tuna bondia hapa Hassan Mwakinyo ambaye yuko katika orodha ya mabondia 10 duniani kwenye ule uzito wake. Sasa tumefanya vizuri huko nyuma kwenye mchezo wa ngumi, tumepata medali za dhahabu, tumepata medali za fedha. Miaka 40 nyuma tulikuwa tunafanya vizuri kwenye riadha, wakina Filbert Bayi, wakina Juma Ikangaa. Sasa unaona kabisa Tanzania kuna fursa kwenye mchezo kama riadha, kwenye mchezo kama boxing, lakini kwa sababu hatuangalii huko, sio michezo pendwa, tunapoteza nafasi ambayo tumeweza kuipata, kwa sababu Tanzania kuna bonde la ufa kama Kenya. Kama Kenya inatoa wanariadha wazuri kwenye mbio ndefu duniani, kwa nini Tanzania ambao tuna bonde la ufa kama ya Kenya hatuwekezi vya kutosha kule ili na sisi tupate mafanikio kama wanaopata jirani zetu wa Kenya?
Naam, na ukizungumzia basi riadha, Chadema wanasema watapendekeza kurejesha michezo ya shule. Unadhani hilo litasaidia pengine au unaonaje?
Linaweza likasaidia swala la kurejesha michezo, kwa sababu michezo lazima watu waonekane wanacheza shuleni, lakini ili upate impact, upate matokeo mazuri ni lazima shule kuwe kwanza kuna wataalamu wa kufundisha hiyo michezo, lakini pia kuwe kuna watu ambao kazi yao ni kuweza kubaini vile vipaji ambavyo vipo, kwa sababu unasema tuendeshe mchezo shuleni, kuna walimu wangapi shuleni wamewezeshwa kufundisha michezo?
Naam, ni Bwana Kamwaga huyo, na tunaomba radhi, picha zenyewe hazikuwa safi kabisa.